Kwanza lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Yeye ndio anatujalia kila kitu, anatujalia pumzi. Lakini kikubwa lazima tuseme kwamba kesho tuna mchezo na KMC kama ulivyozungumza. Ni mchezo wa mwisho kwenye ligi ya NBC. Ni mchezo ambao unakwenda kumtambulisha bingwa wa NBC ni nani. Kila mmoja anakuwa na matumaini yake kwa sababu kwamba kwenye football chochote kinaweza kutokea. Lakini niseme kabla yote sijazungumzia mchezo, turudishe shukrani zetu za dhati mashabiki wa Simba kwa Mungu. Tulikuwa na safari ndefu, tumeanza kwenye ligi ya NBC mwaka mzima, tumezunguka na timu yetu kwa usiku, mchana, iwe jua, iwe mvua, lakini kimsingi lazima niseme Mungu alitusimamia. Tulikuwa tumesafiri salama na imani tunakwenda kumaliza ligi salama. Unaweza ukaona kitu kidogo lakini kitu kikubwa. Mashabiki wa Simba hawa, nazungumza wale ambao wanaojitoa kusafiri na nini? Na timu. Wanakutana na maandhira makubwa. Kusafiri na magari mwaka mzima sio jambo dogo. Tunakutana na vitu vingi usiku, tunakutana na vitu vingi mchana, tunakutana na madharuba mengi ambayo mengine hayapaswi kuzungumza katika media hizi. Lakini Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi ametusimamia. Leo hii niwape mfano mdogo tu. Safari hii ya mwisho tunatoka zetu Arusha saa 9 ya usiku, maeneo ya Same, gari iko spidi 80 usiku, ghafla tembo anatokea anasimama katikati. Wallahi Mwenyezi Mungu shahidi, kati ya barabara. Lakini Mungu anatusimamia, gari inasimama, tembo anavuka, bado kwenye usalama unapatikana. Lakini kibaya zaidi lazima niseme, tunaposafiri kuzifuata hizi timu, kuna watu wanawake, ndoa za wake zao zinakwenda kuyumba, zinakwenda kutetereka. Haiwezekani mwanamke kila siku unamwaga mke wangu na isapoti Simba, Simba, Simba. Iko siku anasema nafasi mechi hii unatakiwa ufanyeje? Utulie. Lakini mfumo dume unachukua nafasi yake. Makonde upo? Mfumo dume unachukua nafasi yake. Kuna muda mabegi ushapanganya, begi lako liko mgongoni, mama watoto analivuta, anamwaga nguo, anatupa kule begi, hakuna kwenda. Msione watu wanasafiri wanakutana na vitu vingi she. Mwisho wa siku kinatoka kikundi cha watu wachache kinakwenda kudhulumu furaha za watu wengi.
Inawakatisha tamaa namna fulani.
Sababu nini? Ukiwauliza wanasema sisi ni wananchi. Sifikiri, ila nawaza ikatokezea Simba akashindwa kuchukua ubingwa kwenye nchi, ikachukua timu nyingine, wallahi nitasema wananchi wametumia wananchi wao kwenda kuwadhulumu watu haki yao.
Kwa hiyo mmeridhishwa.
Huo ndio kweli. Hii dunia tunapita. Amini, inawezekana Mwenyezi Mungu amekujalia neema ya kipato wewe Makonde. Amini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu amekujalia cheo wewe Makonde. Amini Mungu amekujalia mali wewe Makonde. Usitumie mali yako vibaya kwa kuwadhulumu watu. Amini bado pepo, amini bado pumzi ni mali ya Mungu.
Mbona kama unapiga dongo hivi?
Njia inaonekana dhahiri, mwenye haki anakwenda kudhulumiwa au mwenye haki amedhulumiwa. Mnakwenda kuwadhulumu watu wanaojitoa kwa nafsi, watu wanaojitoa kwa mali.
Kwa hiyo msimu huu Simba ikikosa ubingwa mashabiki hamtalaumu kama misimu mingine.
Nisikilize vizuri mada yangu, nielewe vizuri. Usiwe na akili zile ambazo nyinyi mmezaliwa Mtwara mnakwenda kujenga Kigoma. Kuwa makini unapoongea na mimi. Wewe si Makonde na kuweza. Niseme kwa uchache, lakini natamani kuyazungumza mengi baada ya nini? Ya mechi kwisha. Kwanza lazima niwapongeze wale wote ambao walihusika kwenye mpira kwenye nchi. Moja katika kamati ambayo naipongeza sana sana zaidi ya sana kutoka moyoni kwangu, kamati ya masaa 72.
Imekufurahisha?
Yako matendo ambayo walikuwa wanakwenda kuyahukumu yanawaumiza. Wanahitaji kuhukumu hukumu nyingine zaidi, lakini kwa ufinyu wa kanuni walikuwa hawana mamlaka hayo kwenda kufanyaje? Kwenda kuhukumu. Moja katika hukumu waliohukumu kamati ya masaa 72, Kasimu Mpanda mwamuzi line 1 alipokwenda kulikataa goli la Simba Zanzibar, kamati ilitoka hadharani na ikaweka press release kwamba lile goli lilikuwa halali isipokuwa mwamuzi Kasimu Mpanda ameshindwa kutimiliza kanuni sheria 17 za mpira wa miguu. Maana yake nini? Maana yake kamati kile walichokifanya ndio kanuni zimeishia pale. Leti kanuni zingekuwa zinaelekeza zaidi, mimi naamini kamati ingekwenda kufanya hizo kanuni kwenda kuamua.
Kumbe bado liko moyoni mpaka leo wana Simba hilo.
Leo laiti kanuni za ngumi zingekuwa zinatumika kwenye mpira, basi kuna mechi isingechezeka kwa sababu uzito ulikuwa mkubwa. Kuna mechi ya ligi ya NBC nimeshuhudia, mechi moja nimeshuhudia wabunge 6, mawaziri 8 na mwekezaji juu.
Unamaanisha nini ukisema hivi?
Mimi nimeshuhudia na bahati guys, yako mengi ya kuzungumza, wakati utafika tutazungumza.
Mikoi,
Hapa kilichokuwa mbele yetu ni kuzungumza mchezo wetu dhidi ya KMC kesho